Siku ya leo lina kichwa kanisa unalopaswa kusali. Kanisa unalopaswa kusali. Mara tu baada ya mtu kuokoka, Biblia inamtaja kwamba anaitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sawa sawa na Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Yesu anasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo ametuamuru kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, na kimsingi ni wanafunzi wake Yesu Kristo. Yesu Kristo kwetu ndiye mwalimu mkuu. Ni Yohana sura ya 13 mstari wa 13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana mimi ndivyo nilivyo. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwalimu, lakini yeye ni mwalimu mkuu. Chini yake wako walimu wasaidizi ambao wameajiriwa na yeye Yesu Kristo mwenyewe. Katika wa Efeso sura 4 mstari wa 11, Yesu neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Unaona hawa ndio wale ambao Yesu Kristo aliwaweka. Yesu alipoondoka aliwaweka wengine kuwa walimu, wachungaji na kadhalika. Hao ni wasaidizi katika shule ya Yesu Kristo, kwa sababu sisi tunapokwenda tunawafanya watu kuwa wanafunzi. Sasa shule zote duniani hazifanani uwezo wao, hazifanani uwezo wa kufaulisha, hazifanani ubora. Ziko shule ambazo zinafaulisha sana, ziko shule zinafelisha sana, na mtu mwenye hekima sasa atakuwa anatafuta mahali ambapo watu wengi hufaulu vizuri na huweza kumpeleka mtoto wake hapo. Mifano hii ya kidunia inatufundisha picha halisi ya mfano wa rohoni ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Makanisa haya, majengo ya makanisa yanafananishwa na shule sasa za Yesu Kristo, ambapo kuna walimu huko ambao ni wachungaji, wengine manabii, mitume, wainjilisti na kadhalika. Sasa lazima tuzingatie ni shule gani au kanisa gani ambalo linaweza kunisaidia kuweza kufaulu mitihani kadha wa kadha, sio tu ya duniani, lakini vile vile niweze kumwona Mungu siku ile ya mwisho. Sasa kama mtu utachagua vibaya shule ya kusali au shule ya kusoma au kanisa la kusali, maana yake utajiharibu mwenyewe na utafeli kuingia mbinguni. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kuchagua kanisa unalopaswa kusali. Sasa ili tuweze kujua kanisa sahihi unalopaswa kusali, tutaangalia vigezo kadhaa ambavyo vikuweze kukusaidia kupima wapi pa kuingia, wapi sio pa kwenda. Kwanza, ili tuweze kujua mahali ambapo tunapaswa kusali, lazima tumwangalie kiongozi. Yesu Kristo alisema katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 35, alisema maneno haya muhimu sana ambayo sisi kwetu ni msingi. Alisema hivi: mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Na zaidi sana katika Mathayo 7:16 mpaka 17 alisema, Mathayo 6:17, Mathayo 7:16 mpaka 17 anasema, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Ili tuweze kujua kanisa la kwenda, lazima tumwangalie kiongozi mkuu wa huduma hiyo. Je, anazaa matunda mema? Na neno la Mungu linasema katika Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa pili, mafuta hutiririka kutoka juu ya kichwa na yanashuka mpaka chini. Maana yake kiongozi akiwa mchafu, tuwe na hakika na washirika wanaoongozwa nao watakuwa wachafu, watakuwa waovu. Mchungaji akiwa na sifa mbovu za uzinzi, za uasherati, hata kama amejificha sirini, washirika wengi watakuwa na tabia hizo za uchafu. Sasa tutaenda moja kwa moja kuangalia sifa, na tunapoangalia sifa za kanisa pia tutaweza kuangalia sifa za mchungaji ili tuweze kujua mahali gani tunapaswa kusali au namna gani. Sifa ya kwanza ya kanisa tunalopaswa kusali ni lazima kanisa hilo lihubiri wokovu. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu, Yesu Kristo alipotoka mbinguni kuja duniani, kesi ya kwanza aliyoijia ni kuokoa kile kilichopotea. Katika Luka sura ya 19 mstari wa 10, Luka sura ya 19 mstari wa 10, Yesu mwenyewe anajieleza hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Na mitume katika kanisa la kwanza walitia bidii sana kuhubiri habari za wokovu kuliko mambo mengine yoyote. Na sisi kama kanisa lazima tutoe uzito wote kuhubiri wokovu. Kama kanisa halihubiri wokovu, linadharau wokovu, hilo ni kanisa la shetani mwenyewe, wala hatuna haja ya kujiuliza chochote. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2 mpaka Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2 unaweza kutosha. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Wako watu wanahubiri na kusema hakuna ulazima kuokoka duniani, haiwezekani kuokoka duniani. Tutaokoka tukiondoka duniani, tukifa ndo unaweza kuokoka. Ndugu zangu, hatuna budi kuelewa. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu, hakuna na second chance, hakuna nafasi ya pili huko. Hapa duniani tumekuja kama kufanya mtihani. Ukifeli umefeli milele, ukifaulu umefaulu milele. Biblia inasema katika Waebrania sura 9 mstari wa 27, na kama vile mtu anavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hakuna kuokoka huko, huko ni hukumu. Kama uliishi maisha ya dhambi duniani, ukienda huko ni hukumu. Kama uliishi maisha ya haki hapa duniani, ukifa umefunga jarada lako. Wokovu ni duniani, wokovu sio mbinguni. Yesu Kristo alipokuwa anazungumza, nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, aliingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja tajiri aliyekuwa anaitwa Zakayo, na alisema leo wokovu umefika humu. Leo wakati Yesu anazungumza hivi, alikuwa duniani, hakuwa mbinguni. Luka 19 mstari wa 8 labda mpaka mstari wa 10 nasema, Zakayo akasimama akamwambia, Bwana tazama, Bwana tazama, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, sio mbinguni, ni humu duniani, nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Paulo na Sila walipoimba na kufanya maombi walipokuwa wako gerezani, milango ya gereza ikatikisika, minyororo ikakatika, milango ikafunguka. Bwana jela akaogopa alipokuwa ameshtuka kutoka katika usingizi. Alipoona milango imefunguka akajua wafungwa wote wamekimbia, hakuwa amekimbia hata mmoja. Akataka kujua. Paulo akapiga kelele akasema, usijue, wote tuko hapa. Nini maneno aliyasema? Na mitume hao wanamwambia bwana jela huyu maneno gani? Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Ni duniani, sio mbinguni. Sio hilo tu, Paulo aliyekuwa duniani alidiriki kusema yeye Yesu Kristo alikuja duniani kumtafuta, alikuja duniani na kumwokoa yeye. Anajitaja yeye na anataja aliokoka akiwa duniani. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Anazungumza alituokoa ni duniani, sio atatuokoa mbinguni. Na alituokoa, anazungumza sentensi ya duniani. Timotheo wa kwanza tena sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15. Anaeleza tena yuko duniani, sio mbinguni. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, alinitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa tena la kubalika, la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Aliacha mbingu akaja duniani kutuokoa wanadamu. Kama tu wokovu ungekuwa ni baada ya kufa, kulikuwa hakuna haja yoyote ya kuja duniani. Ndio maana aliacha mbingu akaja kuja duniani kuokoa, kwa kumaanisha kwamba wokovu ni duniani. Kwa sababu hiyo, kanisa lolote sasa linalopinga habari ya kuokoka duniani ni kanisa la shetani mwenyewe, bila kuuliza chochote. Swali la kujiuliza, Katoliki Mnahubiri wokovu au mnapinga kuokoka duniani? Mtu akiwa ameokoka duniani, akiwa anasema ameokoka, anapata thamani ile ile kama walevi wengine, kama watu wengine tu wa kawaida, kama watu ambao hawajaokoka wanapata thamani ile ile? Jijibu nyinyi mwenyewe. Anglikana, je, mnahubiri wokovu na kuukubali kama ulivyo? Anglikana, Lutheran, Siloam na kadhalika, mnakubali habari za kuokoka kwa 100% au wanaopewa kipaumbele ni wale ambao hawajaokoka? Wale waliookoka ndio wanapewa nafasi ya pili? Jijibuni wenyewe. Sio hilo tu, iko ni kigezo cha kwanza cha kanisa ambalo unapaswa kusali, ambalo ni kanisa la Mungu. Kigezo kingine cha pili, kanisa unapaswa kusali ni kanisa lisilohubiri mapokeo ya kibinadamu. Kanisa unalopaswa kusali ni kanisa lisilohubiri mapokeo ya kibinadamu. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu tufahamu kwamba kuna aina mbili za mapokeo. Kimaandiko kuna mapokeo ya aina mbili. Mapokeo ya kwanza ni mapokeo ya kimungu. Mapokeo ya kimungu ni yapi? Ni mapokeo ambayo Mungu alizungumza akawaambia wanadamu, watumishi wake wa kwenye Biblia, alafu wale watumishi wakayaandika yale walioambiwa na Mungu. Yale ni mapokeo ambayo yameandikwa. Kwa lugha rahisi, mapokeo ya kimungu ni neno la Mungu. Mungu alisema akawaambia watumishi wake, watumishi wakaandika, yakawa maandiko kwetu. Kwa hiyo mapokeo ya kimungu ni neno la Mungu, Biblia. Biblia inaeleza hivyo katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mapokeo hayo ni yale ambao wao waliyapokea kutoka kwa Mungu. Korinto wa kwanza sura ya 11, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi. Alipokea kwa Bwana Mungu, alafu ndio akawapa hawa. Kwa hiyo mapokeo hayo ni mapokeo ya kimungu. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza mapokeo. Mapokeo ya kimungu ni maandiko sasa matakatifu, Biblia. Na mapokeo hayo hayaongezeki. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja atasema sasa kuna mengine. Na ndio maana maandiko haya, mapokeo ya kimungu haya, katika kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia kinachoitwa Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 18 mpaka 19, mistari ya mwisho mwisho kabisa, maandiko yanasema, namshuhudia kila mtu atakayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Kwa hiyo Mungu anachosisitiza kwamba hatuwezi kuongeza cha kwetu wala hatuwezi kupunguza cha kwetu. Utaona tena katika Mithali sura ya 30 kwa mfano, Mithali sura ya 30 mstari, Mithali sura ya 30 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umongo. Kwa mapokeo ya kimungu ambayo ni neno la Mungu sasa hayaongezeki. Hakuna mtu ambaye akaja na mafundisho mengine akasema nimepokea kutoka kwa Bwana. Tayari Mungu ameshasema tusiongeze, tayari ameshafungwa. Hayo ni mapokeo ya kimungu. Mbili, kuna mapokeo ya kibinadamu. Mapokeo ya kibinadamu kwa mujibu wa maandiko hatupaswi sisi kuyafata. Tukifata mapokeo ya kibinadamu tumeingia katika imani ya mashetani. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Hayo hatupaswi. Neno la Mungu lenyewe linatuonya tusigeuzwe, tusifate mafundisho ya namna hii kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Mapokeo hayo Biblia inakataza. Kanisa unalopaswa kusali ni lile lisilofuata mapokeo Ya kibinadamu. Kwa muhtasari, tutaenda kuangalia mapokeo kadhaa ya kibinadamu ambapo yako yanayojiita makanisa, na kimsingi haya ni makanisa sio ya kimungu kabisa. Yako makanisa ambayo yanafuata mafundisho hayo, na neno la Mungu linasema tukifuata hayo tumemwasi yeye Mungu, tumeenda nje ya maagizo ya Mungu. Tuangalie kwa muhtasari mapokeo ya kibinadamu. Kwanza, lozari, kusali lozari.